Kama kawaida bado tupo kwenye mwendelezo wa kuendelea kupeana mambo tofauti tofauti kupitia channel yetu ya Bongo Fasta, yale yote yaliyotokea na yanayoendelea kutokea ama yatakayokuja kutokea. Lakini leo wacha tukujuze jambo lingine ambalo linaweza likawa lina faida kwako kwenye maisha yako, hata kwenye afya yako, kwa sababu wanasema kwamba afya ni mtaji. Duniani yapo magonjwa mbalimbali ambayo ni hatari na yanahatarisha maisha yetu kila siku kunapokucha, na idadi kubwa ya watu wanazidi kupotea kupitia hayo magonjwa ambayo yamekuwa ni shida sana kwenye maisha yetu. Lakini leo wacha nikupe ugonjwa mwingine ambao nao pia unahatarisha maisha yetu sisi binadamu hapa duniani. Na ugonjwa huu unaitwa homa ya ini. Yawezekana ulishawahi kuusikia ama ulishawahi kuona nduguzo wakipata shida kupitia ugonjwa huu. Basi leo wacha nikupe kiundani zaidi kupitia Bongo Fasta juu ya ugonjwa huu ulivyo ni hatari. Homa ya ini ni ugonjwa ambao unaambukizwa kwa njia ya virusi, na virusi hivi vikishaingia mwilini moja kwa moja huanza kushambulia ini na baadaye hugeuka kuwa maradhi sugu. Na virusi hivi vinaitwa HBV ama unaweza ukasema hepatitis B virus. Japo zipo aina mbalimbali za ugonjwa huu, ila unatofautishwa kutokana na mazingira ya utokeaji ama usambaaji wake. Na inasemekana kwamba huu ni moja kati ya magonjwa makubwa ambayo yanaongoza kupoteza maisha ya watu duniani, japo kuna baadhi ya watu hawataki kuutilia maanani ugonjwa huu. Japo takwimu zinasema kwamba takriban bilioni 2 za watu wameshaathirika na tatizo hili, watu milioni 350 wanaishi na ugonjwa huu, lakini pia watu zaidi ya 600,000 wameshapoteza maisha duniani kutokana na ugonjwa huu ulivyo ni hatari sana. Yawezekana pia utakuwa unajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na ugonjwa huu, namna gani unaambukizwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Ila jambo lingine ambalo nataka ni kutahadharishe kuhusiana na ugonjwa huu, njia za maambukizi ya homa ya ini hazitofautiani kabisa na njia za maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Kujamiana bila kinga ni moja kati ya sababu ambayo inaweza kukufanya ukapatwa na ugonjwa huu. Hata kunyonya na ndimi pia nayo ni sababu imeainishwa inaweza ikasababisha ukapatwa ugonjwa huu. Ziko sababu zingine nyingi ambazo zimekuwa zikizungumziwa kama kuchangia miswaki, kama kuchangia vitu vyenye ncha kali, iwe sindano ama wembe na kadhalika. Lakini pia jambo lingine, kuchangia taulo na mtu mwenye ugonjwa huu. Hata kwa mama mjamzito anapojifungua anaweza akasababisha kumwambukiza mtoto wake kama tayari mama huyu ana maambukizi ya ugonjwa huu. Nadhani utakuwa umeshaona hizi ni baadhi ya sababu ambazo zinaweza zikakufanya ukapata maambukizi ya ugonjwa wa homa ya ini, lakini pia ndizo hizo sababu ambazo zinaweza zikafanya ukapatwa maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Kwa wastani virusi hivi vikishaingia mwilini huanza kupevuka ndani ya siku 75. Hata hivyo, upo uwezekano wa kupevuka ndani ya siku 30 hadi siku 180. Lakini ndani ya siku 30 mpaka 60 mtu mwenye ugonjwa huu anaweza akagundulika ikiwa amekwenda kupima. Dalili zake za awali za ugonjwa huu ni zipi? Watafiti wanasema kwamba kujisikia uchovu, kuona kichefuchefu, mwili kuwa dhaifu, homa kali, kupoteza hamu ya kula, kupunguza uzito, maumivu makali ya tumbo upande wa ini, macho na ngozi kuwa vya njano, mkojo kuwa mweusi. Hizi ni dalili za mwanzo kabisa ambazo anaweza kuwa nazo mtu aliyepata maambukizi ya ugonjwa wa homa ya ini. Mpaka sasa yawezekana utakuwa unajiuliza tiba yake ni nini ya ugonjwa huu endapo nduguyo ama wewe ikionekana umeshaupata. Basi watafiti wanasema kwamba mpaka sasa homa ya ini haina tiba. Ugonjwa huu ukishafikia kiwango cha ini kuharibika kabisa ama kupata saratani ya ini, kinachofuata kwako ni kifo. Wameongezea kusema kwamba virusi hivi vya ugonjwa huu vinaonekana ni hatari zaidi kuliko virusi vya ugonjwa wa UKIMWI, kwa sababu ni virusi ambavyo vinaweza kuishi nje ya mfumo wa damu ndani ya siku 7, tofauti na virusi vya UKIMWI ambavyo vyenyewe haviwezi kuishi nje ya mfumo wa damu hata dakika moja. Hivyo lazima tuamini ugonjwa wa homa ya ini ni hatari zaidi kuliko hata ugonjwa wa UKIMWI, na ni ugonjwa ambao inasemekana unaweza ukawa unaongoza kupoteza Poteza maelfu ya watu duniani. Kama ugonjwa huu hauna tiba, basi kinga yake ni nini? Jua kwamba kinga zake hazitofautiani kabisa na kinga ambazo watu wanajikinga na maambukizi ya virusi vya UKIMWI, kama kujamiana kwa kutumia kinga ama kuto kutumia vitu vyenye ncha kali, kuto kuchangia damu isiyo salama au kuwa na mpenzi mmoja mwaminifu. Hizi ni kinga ambazo zinaweza zikakufanya ukaepukana kabisa na ugonjwa wa homa ya ini. Nadhani leo ndugu yangu Bongo Fasta itakuwa imekujuza jambo zuri zaidi ambalo linaweza likakusaidia katika maisha yako, kwa sababu wanasema kwamba afya ni mtaji. Bila kuwa na mtaji wa afya katika dunia hii, maisha yako yatakuwa ni ya tabu sana. Asante sana kwa kuitazama Bongo Fasta.